Hii ya Mheshimiwa Gachagua. Nimesikia mumeongea muda mrefu hapo, Mheshimiwa Mwalimu ameongea muda mrefu hapo akisema kuhusu Gachagua. Na ikiwa kama kuna mwanaume, according to my understanding, kama kuna mwanaume in this country kusema ukweli na ujue nini ambaye anafanya na kwa nini anafanya na ni lini inastahili kufanya, ni Mheshimiwa Gachagua. Lakini wenye kiburi na wenye wivu wanamwona akiwa problem. That's why wakianza kuongea wasema Wamunyoro huyu ametumwa na Wamunyoro. Wamunyoro ni village, kama huna habari, Wamunyoro ni village ya kwao. Na kwanza huyu Wamunyoro iliitwa ni jina ya Kiluhya, ambaye ni jamaa alikuwa anapasua ambao area hiyo, na akawacha area hiyo, na kwa sababu ni skimu watu wakahamia hapo. Ndio watu walikuwa wasema ukitaka kwenda kulima nenda Wamunyoro, ambaye ndio hapo kunaitwa Wamunyoro. Na jamaa unakuja hapa Nairobi unasema unajua masumbuliwa na Wamunyoro. Wamunyoro alikuvaa kitambo sana. Hiyo ni area inaitwa na jina yake. Ya pili, Mheshimiwa Gachagua na Uhuru wamefanya kazi miaka mingi, mmoja akiwa minister na mwingine akiwa PA, personal assistant. That means wanajuana one on one. Sioni ni nini inakusumbua akisalimiana. Ya tatu, Gachagua na Uhuru they are all Kikuyus. Na Mungu hakuwa mjinga akitengeneza kuwa na Wakisii, kuwa na Wakamba, kuwa na Wajaluo, kuwa na Waluhya. Kwa nini ina maana kwamba Kasongo ni mwerevu kuliko Mungu, ambaye Mungu alisema kuwa kabila mingi Kenya? Akataa kuweka kabila moja. Mbona akapeana Somalia kabila moja tu? Kwa Somali, lugha moja. Alikuwa na makusudia tuwe na lugha zenu. Wewe ongea Kiluhya yako, mimi niongee Kikamba, wewe ongea Kikuyu. Kwa sababu Mungu alituweka tuongee namna hiyo. Kwa nini nataka tuongee lugha moja? Kwa nini nahitaji tuongee lugha moja? Kama mimi nilizaliwa Mkamba, I remain Mkamba mpaka kufa kwangu. Kenya is a republic, and a republic is a combination of nations. That's Kamba nation, Taita nation, Kikuyu nation, Jaluo nation, simple. Na kama nasumbuliwa na ukabila, wame uende Somalia mahali ambapo kuna kabila moja. Simple. Si waza kutupigia kelele, oh, hawa ni wakabila. Ulikuwa unataka tuwe nini? Kama hawa ni Wakikuyu, wakataa kuongea Kikuyu. Una expect Mwangi Maina aende Murang'a akaongea Kizungu? Sio, alikuwa ni kichwa ni mbaya. Una expect Kamau aende Nyeri akaongea Kiswahili? Wewe ukiwa Omondi unaweza kubali kwenda kuongea Kiswahili huko huko Karachoni? Mimi kama nizaliwa Mkamba, I remain Mkamba mpaka kufa kwangu. Na nasema kwamba strengthen tribalism. Sio ni makosa. Kwa nini tusikuwe united kama kabila yetu na nyinyi mkuwe united kama kabila yenu, alafu tupatane hapo tukutane kama nation. Simple. Mungu hakuwa mjinga akaumba Wakamba akaweka hapo South Eastern Province ama Lower Eastern Province. Akaumba Jaluo akaweka mahali ambapo kuna maji. Kwa nini hao Wakamba hawakuletwa hapo na hao Wajaluo hawajapelekwa North Eastern? Watakula samaki watatoa wapi? Kwa hivyo kila watu waliumbwa na kabila yao na tabia yao. Ukijaribu kwenda useme ukae kama wale, hautaweza. Kwa hivyo hiyo story ya kusema kwamba ati Gachagua ni mkabila, kama kuna mtu mwenye ukabila kwa hali ya juu in this country ni Mheshimiwa Ruto. Na naweza justify, na akitaka hata hiyo clip uangalie na aje aniulize, nitamdhibitishia ukweli. Nenda uangalie wale anatembeanga nao. Siku ile ambayo alikuwa anasema story ya watu wapige risasi mguu, walikuwa anaongea na Murkomen, jamaa mwingine sijui anaitwa nani? Huyu Koech, haya Ruto, Koech, Ruto na Murkomen ni kabila gani? Na Langat. Hiyo yote si ni Wakale. Ale hii huko. Na hakuna mtu aliwauliza. Yaani Gachagua tu akiongea tele siku moja tu unapiga nduru ni kuweni na adabu, na adabu wasike. Acha nikuje kwa point ile ya maana. Zile ambaye inastahili kuzungumzia in this country. Huwa tunapatia president only 5 years. MP 5 years. Senator 5 years. Haya MCA 5 years.
Na inakuanga one term. Ukimaliza tukuongezee kama ulikuwa na adabu na ulifanya kazi. Ukiwa sidhani kama nyinyi mnaenda kwa hoteli, unaweza kwenda kwa hoteli uitishe sosa. Uende uingie kwa hoteli kama hiyo aski useme niwekee sosa. Unaweza wekewa? Lazima kwanza uitishe ugali, ukule umalize ndio tufanye nini? Uitishe sosa, si ni kweli? Sasa hao na si lazima. Sasa mimi nashangaa na Kasongo kanaitisha sosa na bado hata hajamaliza ugali. Lakini huyo mzee kichwa yake ni mbaya. Si kwa ubaya mzee mwenzangu, tafadhali. Watu wataki story yako simple. Hii story nyingi haina maana, it makes sense. Wewe fanya vile unafanya, wewe na umejua that's why wewe mwenyewe haufanyangi kazi kwa sababu unajua watu wataki story yako. Wewe iba hiyo pesa ambayo uko hapo kwa government, beba upeleka na magunia mahali unapeleka, lakini ukipeleka ukumbuke jamaa anaitwa Joseph Mobutu wa DRC. Ule alikuwa ameweka nini Zaire. Alikuwa amefanya exactly kama wewe na aliona moto kama basi. Alizikwa na watu sita na kati ya hao sita wake ni watatu, na alikuwa na bibi sita na watoto 25. Lakini aliona moto. Wewe ninaona njia yako ikienda the same. Na mimi najaribu kukuadvise, unaniona kama enemy. Of which mimi nafanya kuhurumia kwa sababu wewe ni mzee mwenzangu. Mimi nimekuacha na miaka 3. That means wewe ni my agent na ninaona ubaya ukiendelea kupotea. Najaribu kukuadvise. Mimi nimekuwa friend of Gen Z for so long time. Tangu wakuwa hapo na communicate nao na na hakika kwamba hawataki story yako completely. Nataka nikupatie hesabu ambaye unaweza kujiokoa naye. Hesabu Mount Kenya ambaye ni na Wakamba, hawa Meru, Waembu na Wakikuyu wakisema wapige kura zote kaunti 12, amini usiamini, hiyo ni milioni 8. Wewe tukisema hata uchukua maomera wote uunganishe na maboyo ni milioni ngapi? 4. Hebu tafuta vile hesabu hiyo taiba. Stori ya kuiba wachana naye, labda utumie useme utumie nguvu, lakini stori ya kuiba wachana naye. Nao maaskari umewadhulumu kiwango kikubwa sana, unawakata 40% ya mshahara yao, anaenda nyumbani na less than 15,000. Una expect huyo askari mjinga? Wewe unakula, unalala ukiwa umeshiba, unadhania hata huyo askari ameshiba? Kwani unadhania ni wajinga? Bro, be prepared. 2027 lazima uende nyumbani, no matter utaenda aje, lakini utaenda. Hiyo nakwambia for free. Either hiyo Kenya ilibidi kabisa tukikutoa, lakini hatutakaa na wewe. Either tuame wewe ukae, ama wewe uame si tukae. Wewe utaamua vile unataka. Hatuna ubaya. Wewe utaamua moja. Two options. Ukae tuame, ama wewe uame tukae. Bunge power. Nataka tuelewane. Wakati ile ambayo tunapatia story, uelewe bwana rais, uelewe unaongeanga nini. Wakati unaongea na inaitwa nini? Al Jazeera. Mambo ambayo anazungumza, mambo ya kukata kupiga watu miguu risasi. Uelewe kama wale unaambia tupige risasi ni mandugu zetu, si mandugu yako peke yako. Usidhanie kama hawa watu maaskari wote 120,000 ati wametoka kwa kale. Pana. Wako na kabila zetu. Na unaweza kupiga ndugu yangu risasi na mimi nikupasue yako, hata mimi. Kwani unadhania mimi ni mjinga? Wewe unachapa ndugu yangu na unataka niangalie tu kichapa ndugu zangu. Hata mimi naweza kupasua ya kichwa. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kuelewa ni nini ambayo unatamka kama rais. Ya pili, hii mambo ambayo nayo ndio ukutamka kufanya vile ambayo oh, mimi naenda kushinda. Unaenda kushinda aje? Hiyo ingine ulishinda. Hiyo ingine hata ukiuliza vizuri ulishinda. Matamshi ambayo unayetamka unayetuelezea saa ingine tunabakianga tukiwa na utashwishi. During the time of ya kampeni, wakati ambao alikuwa Shinyalu, ulisema mtu yule ambaye alikuwa anaogopa ni Raila. Na hapo awali ulikuwa umesema kwamba wewe watu wale walikuwa wakusumbua waliondoka na Raila mpaka tukashindwa. Kwani una enjoy Raila kufa kwake?
Fikiria ya pili kabla hujaanza kuongea. Unaambia the deal is too good, think twice. Uelewe watu wale ambao wanaambia story si watoto, ni watu wazima na tuko na akili. Kwa hivyo unapoongea tunatafuna hiyo maneno kwa kina. Huyu mtu anamaanisha nini? Nataka kumaliza nikisema hivi. Vijana ambaye mko hapa hivi, wale ambao wametoka shule juzi, mhakikishe kweli mmechukua kura, kwa sababu come 2027 tutakuwa na El Nino ya kura, na tuna make sure kwamba hawa wasenzi wote wameenda nyumbani wote. Mimi naelewa kwamba kuua nyoka kwetu, kuua nyoka najua ni kupiga kichwa, nikimaliza uchome hiyo nyoka, kama kuna mayai ndani yake isiye kabasuka ikatuharibia maneno. Kwa hivyo ile kitu ambayo ninaposema hivyo namaanisha nini? Wakisha kwamba Ruto ameenda nyumbani na hii takataka yake ambayo ako naye hapa hivi naongea vile nataka, naye pia amefuatana kuanzia MP mpaka MCA na anybody ambaye anashirikiana naye. In politics, enemy, a friend of your enemy is your enemy and the enemy of your enemy is your friend. Sisi na Gachagua na mtu wowote ambaye kwa against Ruto ni rafiki zetu, na anybody ambaye anashirikiana na Kasongo is our enemy. Simple and clear. Mungu abariki.